Anayotamani mbunge wenu tuyafanye hapa, tutahakikisha kwa maombi aliyoyatoa kuhusu barabara nitayabeba, nitakwenda kuyakabidhi kwa waziri anayehusika wa barabara vijijini. Hili lingine lilikuwa la maji, nitalichukua leo leo, nitaongea na waziri wa maji leo leo, nitaongea na waziri wa maji. Hili lingine watumishi, nitalichukua, nitazungumza na waziri wa TAMISEMI leo leo, leo leo nitaongea naye ili kumuomba, kwa sababu natambua kwamba Daktari Samia ametoa ajira kwenye sekta ya afya. Tumeajiri hivi karibuni watumishi zaidi ya 7,000, na mimi ninaamini ninyi wana Arumeru ni miongoni mwa wanufaika ambao tutaleta watumishi kupitia idadi ambayo rais wetu ametoa kibali cha ajira. Kwa hiyo kuna watumishi wapya, pengine na ninyi mtaingia kwenye mkumbo wa kupata watumishi hao, lakini nitamkumbusha waziri mwenye dhamana anayehusika na watumishi TAMISEMI na ofisi ya Rais utumishi, ili kuiangalia Arumeru kwa jicho la karibu kabisa. Kwa hiyo niwathibitishie, safari ya leo haikuwa kwenye ratiba, lakini mbunge wenu amekula bingo kuhakikisha waziri wa afya amefika hapa Arumeru, amejionea hali halisi na amebeba changamoto zenu kupitia mbunge wenu. Kwa hiyo niendelee kuwaomba, huyu mzee huyu bado ana nguvu za kutosha, msimwache. Siasa ni za aina yake, mnaweza mkatamani mtu fulani lakini asiwafanyie chochote. Lakini wataalamu hawa ambao wanaaminika kwenye nchi hii kwa uzalendo wao, na sisi vijana wa karne hii tunasema ni lazima tuwashike mkono kuwasaidia pale ambapo wamekuwa na changamoto mbalimbali. Sasa hili la wataalamu wa radiology tunalifanyia kazi kwa sababu hili ni la kwetu pamoja na TAMISEMI, tunafanya pamoja, na tayari kuna wataalamu 100 ambao wanatoka vyuoni sasa hivi. Tumekuwa na changamoto kila tunapotangaza ajira watu hawaonekani wa radiology. Wiki iliyopita nilizungumza na naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, amenithibitishia kwamba kuna wataalamu 100 wanakuja. Sasa katibu mkuu Wizara ya Afya, hakikisha kwenye hawa wataalamu 100 ambao wanamaliza vyuo hivi karibuni, hapa Arumeru tumeleta mtaalamu angalau mmoja au wawili kati ya hawa 100 ambao watahitimisha masomo yao hivi karibuni.